Iko tofauti kubwa kati ya usafirishaji wa mbegu kwa njia ya treni na usafirishaji wa mbegu kwa njia ya barabara. Nikianza kwa upande wa wakala wa mbegu za kilimo, njia hii kwetu sisi ni rahisi, ni ya gharama nafuu mno ukilinganishwa na njia ya barabara. Lakini faida nyingine kubwa, kontena moja ili behewa moja lina uwezo wa kubeba tani 40. Lakini ukiangalia kwa ukubwa wa magari ambayo taasisi hii ya serikali inayo ni ya tani 10 10. Ina maana behewa moja ni sawa na maroli 4 kwa ukubwa wa roli la tani 10, roli zetu za wakala wa mbegu za kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni gharama ngapi unaweza kuwa umeokoa za mafuta, nenda Morogoro rudi, nenda Arusha rudi. Kwa hiyo tunakuwa tumeokoa gharama za mafuta, gharama za kuwalipa madereva, gharama za kufanya matengenezo ya magari, kwa sababu hii safari ni ndefu na barabara zetu baadhi ya maeneo zinakuwa na changamoto. Kwa hiyo huwezi ukaja trip mbili bila kufanya service. Kwa hiyo kwa usafiri huu hatuna gharama ya kufanya service kama wakala wa mbegu za kilimo, lakini tuna uwezo wa kubeba mzigo mkubwa. Sasa tuna behewa mbili na tayari tumebeba tani 80 ambazo kwa roli zetu ingekuwa ni trip 8 kwa roli la tani 10. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa upande wa wakala wa mbegu za kilimo. Lakini kwa upande wa agro dealers, kwao pia hii inaturahisishia sisi kuwahudumia wao, kwamba mbegu wanazipata mkoani Tabora hapa, kwa sababu kwa kutumia reli inaturahisishia wateja wa maeneo ya Tabora mjini na vitongoji vyake vyote kupata mbegu hapa, lakini kwa njia ya barabara tukawahudumia wateja wa barabarani. Sasa kwa agro dealer kupata mzigo karibu na duka lake, kwake itampunguzia gharama za kufata mzigo. Tunakumbuka hapo nyuma gharama za mbegu za wakala wa mbegu katika maduka yetu ilikuwa ni kubwa. Wananchi walikuwa wanauziwa zaidi ya shilingi 11,000, 12,000 kwa mfuko ambao kwa wakala wa mbegu za kilimo ni wa shilingi 5,500. Lakini wengi ukiwahoji, tatizo ilikuwa ni gharama za usafirishaji. Wako waliokuwa wanafuata mzigo Arusha, wengine wanafuata mzigo Kahama, na wengine wanafuata mzigo Mwanza, wengine wanafuata wenyewe kwa gharama zao Morogoro. Kwa vyovyote akifikisha mzigo dukani kwake lazima aweke gharama zake za usafiri. Na huo mzigo wa hizo gharama zote za matengenezo na kila kitu alikuwa anaubeba mwananchi, kwa sababu mwisho wa siku ile mbegu ilikuwa inapatikana kwa bei nafuu serikalini, lakini inapofika sokoni tayari inakuwa na gharama mara mbili zaidi ya kiwango ambacho tulipenda kiuzwe. Hii ni kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza taasisi ya wakala wa mbegu za kilimo inatumia njia hii ya usafiri. Lakini tunaamini huu ni mwanzo mzuri na tunawashukuru wenzetu RC kwa kuweza kutukubalia tuweze kutumia njia hii kusafirisha mzigo wetu. Kwa hiyo tumepata ahueni katika zoezi zima la usambazaji wa mbegu kwa kanda ya magharibi na kanda ya ziwa.
Kwa jina naitwa John Songo, natokea katika wilaya ya Nzega. Mimi ni msambazaji wa pembejeo za kilimo na kwa kiasi kikubwa sana nimefanya kazi na kampuni ya ASA. Ninasambaza mbegu zao, mbegu ambazo wakulima wanakuja kuzipata pale dukani kwangu kwa bei nafuu sana, na kwa kila pakti moja ya mbegu nauza kwa bei ya shilingi 5,500 kwa rejareja. Kwa hiyo kwa bei hiyo inawawezesha wakulima wengi sana kufika dukani kwangu na kupata huduma ya mbegu. Na si huduma ya mbegu tu peke yake, kwa sababu pia mimi ni mtaalamu wa kilimo. Wanapofika dukani kwangu ninawapa elimu Na ambayo inaambatana na kanuni bora 10 za kilimo. Kwa hiyo katika mafanikio wanayopata dukani kwangu ni pamoja pia na elimu. Wanapata elimu na baada ya hapo wanapokwenda shambani kule wanajikuta wanafanikiwa zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Yuda Maila, natokea Shagembe Agrovet Tabora. Ninawashukuru na kuwapongeza ASA kwa hatua hii ya kutusafirishia mbegu mpaka hapa. Last time tulikuwa tunatumia muda wetu mwingi kusafiri na magari yetu kutoka Tabora tunafuata mbegu Arusha na Morogoro wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi tunapata mbegu hizi hapa hapa Tabora. Kwa hiyo ninawapongeza sana na ninawaahidi wakulima wetu na wateja wetu pia kwamba bei ya mbegu hizi za mahindi itakuwa ni rafiki sana, kwa sababu sisi kama tumepata kwa bei nzuri, kwa hiyo obviously hata wao tutawauzia kwa bei nzuri sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana wakulima wetu na wateja wetu kwa ajili ya kupata mbegu hizi za mahindi. Namna ya kuhifadhi mbegu hizi, tunalo ghala safi ambalo tayari limeshathibitishwa na mamlaka husika, yani TOSCI. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki hizi mbegu tutazihifadhi vizuri sana na ninaamini watapata mazao mazuri. Lakini vile vile tunao wataalamu wa kilimo hapa hapa ofisini kwetu ambao huwa wanakuwa na tendency ya kuwafikia wakulima wetu mashambani ili kuhakikisha wakulima wetu wanapata mazao yao vizuri kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana, asanteni.